Unajua mtu yoyote ambaye ajui kuhusu kwao, mtu yoyote ambaye ajui kuhusu kwao ni mbaya kuliko mchawi. Au haisemi hivyo maandiko yenu? Asiyependa wa kwao ni nani? Mtu yoyote ambaye ajui kwao ni mbaya kuliko mchawi. Watoto wa Mungu wanajisifia kuhusu kwao ila hawajui kuhusu kwao. Ila kila wakati wanazungumza kuhusu kwao. Sisi ni wa mbinguni, sisi ni kizazi kipya, sisi tumezaliwa mara ya pili, sisi tumeokolewa kwa neema. Ila kwenu hampajui. Hampajui kwa maana gani? Hamjui uhitaji ulioko kwenu. Hamjui baba yenu amekula au hajala, hamjui. Hamjui mama yenu amekula au hajala, hamjui. Hamjui wadogo zenu walioko kwenu wamekula au hajala, hamjui. Lakini ni watoto kizazi kipya na ni wapakwa mafuta. Na mnasimama mnasema na nyaraka, mnaandika na nyaraka na zingine mnazo ndani yenu mnataka mzitoe. Lakini hamjui kuhusu kwenu. Mnataka muambiwe uongo kuhusu kwenu ili mpeleke mahitaji kwenu. Mnataka baba yenu aanze kutumia uongo waambie ili mpeleke uhitaji uliopo kwenu. Ila baba akikaa kwenye ukweli amjali. Kuanzia hapo nikasema, nikapiga simu studio nikasema, sikiliza, kuanzia leo nisione mnarusha tangazo la kuomba mchango kusupport Top TV. Acha nitafanya mwenyewe. Kuanzia hapo nimekuwa nalipa mwenyewe kila mwezi. King, si ndio? Kila mwezi ikifika lete cheki. Kwa nini? Watoto wengine maskini. Maskini wa nini? Hawana akili. Hawajui uhitaji ulioko kwao. Na basi waache wakae na umaskini wao. Siku wakipata utajiri wa ufahamu watajua kwao panahitajika jambo. Kuna pesa inatakiwa nyumbani. Baba ana uhitaji. Nikasema hivi kweli watoto wa Mungu mpaka waambiwe ambatanisha maombi na sadaka ndio watoe? Kweli? Aibu, aibu. Nazungumza hata na nyie mnaonitazama. Aibu kubwa. Aibu. Alafu unasema kwamba umeokolewa kwa neema. Alafu unaangalia Top TV unaenjoy kabisa. Unaangalia mtandao wa kijamii, wewe unajua internet iliyotumika kukuletea matangazo haya, unajua? Unaenjoy kabisa. Lakini ukiambiwa uhitaji hutaki. Unataka uambiwe uongo, jiambatanishe, jiambatanishe. Hapa hamna kujiambatanisha, hapa kuna mambo ya nyumbani kwetu. Hapa kuna mambo ya nyumbani kwetu, kuna uhitaji ulioko nyumbani kwetu.